Tarehe 24 kuna video ilianza kusambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii. Video inamuonesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert akichoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa miaka 3 iliyopita na mtumishi wa Mungu anaitwa Jodev. Hii video imeibua mijadala mizito sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia comment kwenye page mbalimbali za watu ambao wamepost hili tukio la Goodluck Gozbert kuchukua uamuzi wa kuichoma gari aliyopewa na nabii mkuu, kila mmoja anatia maoni yake. Comment ni ndefu ndefu sana. Mimi nimepitia comment nyingi sana kuangalia mambo mbalimbali ambayo watu wanayazungumza, lakini maswali ya wengi ni kwa nini Goodluck Gozbert ameamua kuchukua uamuzi mzito wa kuchoma gari, kwa kuwa Mercedes Benz aliyozawadiwa Goodluck Gozbert sio gari ndogo, ilikuwa ni gari nzuri na ya kifahari pia. Sasa watu wanajiuliza kwa nini alipopewa gari hii alionyesha kufurahi sana, akafika hatua hadi akalia mbele ya umati wa watu kule kwenye mkutano wa Jodev Arusha. Sasa nini kimemkuta hadi ameamua kuchoma gari hili? Tena ameonyesha kuchoma kwa hasira kwelikweli, kwa sababu kuchoma huku akirekodi na kuleta kwenye umma ni kutaka watu wajue kwamba kitu alichopewa akakipokea kwa furaha, lakini sasa hivi ni kama kimekuwa matatizo kwake, na hivyo ameona bora aondokane nacho. Ni kwamba miaka 3 iliyopita Goodluck Gozbert ni miongoni mwa wasanii wa muziki wa Injili ambao walikuwa wanafanya nyimbo nzuri sana na walikuwa wanawabariki wengi kutokana na nyimbo zao ambazo zilikuwa nyimbo zenye baraka sana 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 kwa wasikilizaji. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba baada ya Goodluck Gozbert kupokea zawadi kutoka kwa Jodev ndipo ulikuwa mwanzo wa anguko lake, ndipo Goodluck Gozbert alipoanza kupotea, ndipo nyota yake ikaanza kufifia, ndipo watu wakashindwa kuwa wanamzingatia kwa sababu ni kama kuna vitu vilikuwa havipo sawa. Nikukumbushe kwamba sasa hivi ukipitia kurasa za mitandao ya kijamii za Goodluck Gozbert utagundua kwamba hazitumii tena, na story ambazo ziko behind zinadai kwamba management iliyokuwa ikifanya kazi na Goodluck Gozbert waliamua kuachana naye na hivyo wakampokonya kila kitu chao, zikiwemo kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ukiangalia kwenye Instagram, Goodluck Gozbert official account yake, official Instagram account yake ilikuwa na followers zaidi ya 911,000. Mara ya mwisho Goodluck Gozbert kuposti kwenye hii account ilikuwa ni tarehe 12 Mei 2024. Tangu tarehe hii hakuwahi kuposti tena. Alichoposti kwenye ukurasa huu Goodluck Gozbert aliandika, mama yangu ni zawadi iliyonitangulia kutoka kwa Mungu. Mama ni taji nililovikwa kabla ya heshima yoyote kutoka kwa mtu yeyote. Nampenda na namtakia heri. Hivyo ndivyo alivyoandika Goodluck Gozbert. Baada tu ya ujumbe huo wa tarehe 12 Mei 2024 hadi leo hii hajawahi tena kutumia huu ukurasa kuposti kitu chochote. Lakini vile vile ukiingia kwenye YouTube channel ya Goodluck Gozbert utagundua kwamba hii YouTube channel ya sasa hivi Goodluck Gozbert haitumii. Mara ya mwisho Goodluck kuweka project kwenye YouTube channel yake ni EP inayoitwa Ushindi ambayo aliachia tarehe 20 April 2023. Tangu hapo Goodluck Gozbert hakutumia tena hii YouTube channel. Kama una kumbukumbu nzuri na umekuwa ukipitia mitandaoni, majuzi tu kuna mchungaji mmoja alimzungumzia Goodluck Gozbert akasema kwamba Goodluck kapotea kutokana na maagano ambayo alishindwa kutekeleza masharti yake, na hivyo akaona hawezi kuendelea kuteseka, akaona bora achane na yote amrejee Mwenyezi Mungu. Lakini sasa katika mikataba aliyofanya na maagano hayo ilimtaka kama ataondoka basi kila kitu chao watachukua, na ndio maana wamechukua kila kitu chake, wamechukua akaunti zake zote, lakini vile vile wameamua kutembea hata na nyota yake pia, na ndio maana hasikiki kama alivyokuwa akisikika zamani. Goodluck alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kila unapomsikiliza ni lazima ubarikiwe. Ni mwanamuziki ambaye ana historia kubwa ya nyimbo za Injili ambazo zimewahi kuwabariki wengi. Nyimbo kama Mugambo ambaye amefanya na Boni Mwaitege, ana nyimbo inaitwa Wacha Waone ambayo amefanya na Martha Mwaipaja. Kuna ngoma nyingine inaitwa Asante, yuko mwenyewe, ana ngoma yake moja inaitwa Mapembe. Hizi ni miongoni mwa nyimbo ambazo wabariki wengi wasikilizaji wanaopenda kusikiliza nyimbo za Injili. Sasa walio wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Goodluck Gozbert kapotea, mbona hafanyi vizuri kama zamani? Ni miaka 3 sasa hivi imepita, jamaa yupo kimya na watu wanashindwa kuelewa mwelekeo wake uko wapi zaidi. Sasa kama ulikuwa unajiuliza kwa nini Goodluck Gozbert alichoma Mercedes Benz aliyopewa na nabii mkuu Jodev, miongoni mwa sababu zinazotajwa na wengi mitandaoni ni pamoja na madai ya kwamba ni kama nyota yake ilichukuliwa baada ya kupewa ile zawadi, na hapo ndipo anguko lake lilipoanzia. Miongoni mwa wasanii ambao walipokea zawadi za magari kutoka kwa mtumishi wa Mungu Jodev ni pamoja na mchekeshaji Mkali Wenu, pia ni miongoni mwa wasanii ambao walizawadiwa gari na nabii mkuu huyu, na Mkali Wenu alipewa BMW kama sijakosea. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi nikuombe endelea kwa pamoja nasi, niwekee maoni yako pia kupitia sema comment kwa kuniambia unahisi nini haswa kinawezekana kuwa chanzo.